Fala tahqiranna min almaasi shay'an, usidharau katika maasiya kitu chochote. Pengine yawezekana ikawa sakhati ya Mwenyezi Mungu iko katika yale maasia.
Tamko la Siku.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa man walaha, amma ba'd. Katika tamko letu la leo tuko na tamko la Imamuna Sayyiduna Muhammad al-Baqir bin Ali Zain al-Abidin bin al-Husayn as-Sibti radiyallahu ta'ala anhum ajma'in, pale wakati alipotwambia inna Allaha khabbaa thalathan fi thalathin, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameficha mambo matatu ndani ya mambo matatu. Kuna mambo matatu yamefichwa ndani ya mambo matatu. Khabbaa sakhatahu fi ma'siyatihi, Mwenyezi Mungu ameficha hasira zake katika maasia yake. Wa khabbaa ridhahu fi ta'atihi, na ameficha radhi zake katika taa yake. Wa khabbaa sirrahu fi ibadihi, na akaficha siri yake katika waja wake. Mwenyezi Mungu ena sakhat, Mwenyezi Mungu ena ridha, Mwenyezi Mungu ena sirri. Sakhati ya Mwenyezi Mungu imefichwa katika maasi yake, na ridha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imefichwa katika twaa yake, na siri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imefichwa katika waja wake. Akapambanua Al-Imam Muhammad al-Baqir akatwambia, fala tahqiranna min al-maasi shay'an fala'alla an yakuna sakhatuhu fiha, usidharau katika maasiya kitu chochote, pengine yawezekana ikawa sakhati ya Mwenyezi Mungu iko katika yale maasia. Manake akufundisha usione maasia ni kidogo au maasia ni jambo dogo ukalidharau. Pengine katika ule udogo wa maasia unaoyaona wewe, Mwenyezi Mungu hasira zake ziko pale, na katika ukubwa wa maasia ikawa Mwenyezi Mungu pengine hakuweka hasira yake. Kwa hivyo usidharau ukasema haya maasia ni kidogo, pengine ni kilma tu. Kilma kimoja chaweza kuwa ni maangamivu yako. Kilma, wewe wazungumza tu kilma, hiki kilma ikawa kesho ndo sababu kikakutia ndani ya moto wa Jahannam, waliyadhu billahi. Rubba kalimatin taqulu lisahibiha da'ni, pengine huja kilma wewe wataka kukitoa, lakini kile kilma cha kwambia da'ni, niache usinizungumze, manake ukinitoa katika ulimi wako madhara yatakayokuja ni makubwa. Leo madhara yalokuweko ulimwenguni yote yatokana na kilma. Rubba kalimatin tada'u diyara balaqia, kilma kimoja tu chaweza ikazua vita, kilma kimoja tu chaweza ikaharibu nchi, kilma kimoja tu chaweza kuvunja nyumba. Leo nyumba zinazovunjika, ndoa zinazovunjika, mambo yanavyoharibika ni kutokana na kilma tu pengine. Kwa hivyo usidharau maasia. Yaweza kuwa maasia ukayaona ni madogo, kumbe katika ule udogo wa maasia usifikirie maasia, mfikirie ule unayemuasi. Wala tahqiranna min at-ta'ati shay'an, usidharau katika taa kitu chochote. Yawezekana Katika ile unachokidharau katika taa, ikawa radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala liko katika jambo lile. Hiki kilma tu, walkalimatu tayyibatu sadaqa, na kilma kizuri ni sadaka. Kilma chaweza kuwa ni maangamivu na kilma chaweza kukuokoa kesho siku ya Kiyama. Kwa hivyo usidharau ukaona hiki kitu ni kidogo ukakiona hiki kitu ni kikubwa. Na haya mawili yatupa mfano wa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alozieleza katika watu wawili, wanawake wawili, ambao kwamba mmoja ni mwanamke malaya katika Banu Israila, alikuwa malaya wa kujulikana, watu wote wamjua kuwa ni malaya ule mwanamke. Siku hiyo uko kwenye kisima, katika kisima kama kile, mida kukatokea jibwa eno haja ya maji. Ule mwanamke akatukua kile kiatu chake, akafunga kamba, akateka maji, akampatia jibwa. Hebu fikiria, malaya humpa jibwa. Taka ufikirie kitu kama hiko, malaya humpa jibwa, sio abidi humpa mwanachuoni, ni malaya humpa jibwa. Huyu ni najisi na huyu ni najisi. Walakin kwa kitendo chake kama kile ikawa ni sababu ya yeye kuingia peponi kwa kuwa amefanya kitendo kidogo tu. Wewe utakidharau, malaya humpa jibwa. Nini bwana? Lakini usidharau katika taa. Taa kama hii ndio ilomfanya ikawa ni sababu yake yeye ya kuingia wapi? Ya kuingia peponi. Na mwingine alikuwa ni abida, mwenye kuabudu kila wakati, wainuka usiku wa kufunga, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema alimfunga paka, alimfunga paka, hakumuacha kwenda kutafuta riziki, wala yeye hakumpa riziki mpaka ule paka akafariki. Lakini hakumfungua mwenyewe ndo akatafute chakula atakachokipata, wala yeye pale nyumbani hakumpa riziki. Kwa kazi hii aloifanya na maasia haya aloyafanya kumfanyia paka, wala haitabiriwi wala haizingatiwi, ukasema ni paka tu. La, si paka tu, ni kiumbe kinacho nafsi, ameumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ataka riziki, ataka kula. Kiumbe kama yule akawa amemfunga, ikawa ni sababu ya huyu mwanamke kuingia motoni, pamoja na kuwa na taa zake alizofanya, lakini amefanya maasi kwa kudharau. Kwa hivyo na wewe binadamu na mimi tusijaribu kudharau maasia yoyote, ukayaona haya ni madogo. Si madogo kwa Mwenyezi Mungu. Watahsabunahu hayyinan wa huwa indallahi adhim. Wadhania kwa ni kitu hayini, yani kitu sahali tu, kitu kitwevu tu. Hapana, lakini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kikubwa. Na usidharau twaa ukaona hii twaa ni ndogo, pengine ndogo yako kwa Mwenyezi Mungu ni kubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema rubba dirhamin sabaqat alfa dirham, pengine dirhamu moja yaweza kushinda dirhamu 1000. Wewe mtu amekuja kukuomba, uko na shilingi 5 mfukoni, usiseme kwa nini mimi nimpe shilingi 5, ni kama nimemdharau. Mpatie ile shilingi 5. Pengine shilingi 5 yako kwake ni kumuokoa maisha yako. Na mwingine akatoa milioni 1 ikawa haifiki daraja ya shilingi 5. Ndiyo ikaja katika athari za baadhi ya watu waliosema al-luqmatu fi batni ja'i khairun min bina'i alfi jami'. Al-luqmatu fi batni ja'i khairun min binai alfi jami'. Tonge moja ukampa mwenye njaa ni bora zaidi kuliko kujenga misikiti ya Ijumaa 1000. Hapa kinisba tu, kujenga ndo fadhila yake na bora yake, lakini mtu amekuja kwako yuwafa kwa njaa, ukampa tonge moja akahuika, basi wewe ukafaka annama ahya nasa jami'an, ni kama ulohuisha watu wote. Ni bora zaidi kuliko mtu ambaye kwamba atakwenda kujenga misikiti, atafanya hivi, lakini huku kuna mtu anayekufa kwa njaa. Usidharau amali yoyote, iwe ni ndogo iwe ni kubwa, ujue ile amali unaomfanyia ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye ndiyo atakaye kuipokea amali kama ile. Ikiwa ni maasia, wewe unamuasi Mwenyezi Mungu, wewe unamuasi Mwenyezi Mungu. Usione hii maasi gani haya, hata Mwenyezi Mungu. Wengine maal asaf utasikia Mwenyezi Mungu atantia mimi motoni bwana. Kuna watu fanya mambo huko, mimi nimeiba shilingi 10 tu nitatiwa motoni. Kuna watu tukisikia katika mahabari na maredio huiba mamilioni na mabilioni. Kila siku utasikia kwenye habari bilioni 2, bilioni 3. Mi shilingi 10, shilingi 100. Kumbe ile 100 yako ndo maangamivu yako. Waliyadhu billahi taala. Kwa hivyo usidharau maasia chochote wala usidharau twaa yoyote. Yawezekana katika maasi yale unaoyadharau hasira ya Mwenyezi Mungu iko ndani yake, na yawezekana katika ile twaa ambayo kwamba umeidharau rehma ya Mwenyezi Mungu na radhi ya Mwenyezi Mungu iko kwake. Imebakia ya tatu, wa inna Allaha khabbaa sirrahu fi ibadihi. Inshallah hiyo tutakuja kuieleza katika kipindi kinachofuatia. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.